Siku ya 37 katika siku 40 za maombi.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika Bwana amekuwa mwema. Bila shaka umebarikiwa pamoja nasi tangu tulipoanza siku ya kwanza katika siku hizi 40 za maombi, na sasa tunaelekea ukingoni kabisa mwa safari hii bora, safari ambayo hakika tumeuona mkono wa Bwana. Pamoja na mambo mengine, katika siku 40 za maombi tumekuwa tukiuombea mkutano wa General Conference ambao ulianza na hata leo mkutano huo unaendelea. Hakika Bwana amejidhihirisha kwa siku ambazo tayari mkutano huu umekaa. Katika maombi yetu siku ya leo tuendelee kuomba ili Mungu ambaye ameanza kuongoza mkutano huu ausimamie mpaka utakapomalizika, pia akiendelea kututendea na kutupatia yaliyo mahitaji yetu. Msikilizaji, kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 8, neno la Bwana linasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Msikilizaji mpendwa, tafsiri rahisi ya neno Babeli maana yake machafuko. Utakumbuka mnara wa Babeli ulipojengwa, wale watu walitaka kumfikia Mungu, na Mungu alichokifanya aliharibu lugha kiasi kwamba watu wale walikuwa hawasikilizani. Tangu hapo Babeli imesimama kuwakilisha machafuko. Bwana anatoa wito siku ya leo, anasema tokeni Babeli enyi watu wangu. Msikilizaji, tunaishi kwenye dunia ambayo ubabeli umetawala katika maeneo mbalimbali. Ubabeli katika dini, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba katika dini nyingi leo kuna machafuko. Mapenzi ya Mungu yameachwa, maagizo ya Bwana yameachwa, na yanafuatwa maagizo na mapenzi ya wanadamu. Siku ya leo Bwana anasema tokeni Babeli enyi watu wangu. Kuna Babeli katika mtindo wa maisha, Babeli katika ulaji. Kanuni za Bwana zimeachwa, maelekezo ya Bwana kuhusiana na ulaji yameachwa, na wanadamu wamekuwa wakila na kunywa tofauti na maelekezo na kanuni za Bwana. Siku ya leo Bwana anasema tokeni Babeli enyi watu wangu. Ubabeli upo katika kila eneo la maisha, mifumo yetu ya elimu, burudani ambazo watu wamekuwa wakijikita katika hizo, uvaaji na kila namna, katika kila eneo la maisha shetani ameleta ubabeli. Mungu wetu anatupa wito siku ya leo, anasema tokeni Babeli enyi watu wangu. Napenda nikuulize swali msikilizaji, je, una ubabeli gani katika maisha yako? Pengine ulikuwa Babeli zamani na ukatoka. Swali la kujiuliza pia ni kwamba je, ubabeli umeondoka ndani yako? Je, mawazo yako ni safi? Je, unawaza mambo mema? Je, unawaza kumpendeza Bwana? Siku ya leo wito unatolewa kwetu, tutoke Babeli. Na kama tulitoka Babeli kimwili, lakini ndani yetu Babeli bado imo. Bwana anatupatia wito siku ya leo, anasema ubabeli utoke ndani yetu. Maana yake ni kwamba tumwachie Bwana maisha yetu, mawazo yetu yawe safi, tutembee na kutenda yaliyo mapenzi ya Bwana, na hakika Bwana atatubariki sana. Mungu mwema, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Asante Mungu wetu kwa sababu tayari tumeanza kuona ukitenda kazi katika mkutano wa makao makuu ya kanisa pale St. Louis, Marekani. Bwana, bado kazi inaendelea. Endelea kuongoza ili yote yafanyike chini ya uongozi na mapenzi yako. Baba, sambamba na hilo, tuna mahitaji mbalimbali sisi kama wanadamu. Hata ninapoongea sasa, kuna mama mahali fulani, baba, kijana na binti ambao wanataja mahitaji yao kwako. Yesu, tutendee.
Kila ambaye anahitaji uingilie kati kwenye jambo lake. Bwana, wewe unaweza, una nguvu, una mamlaka, vyote ni vyako, hakuna kinachokushinda. Yesu, ingilia kati, tutendee, tupatie ushuhuda Bwana ya kwamba tulikuita na ukatusikia. Angalia vilio ambavyo vinalia sasa kwako Bwana, sikia. Umesema tukuite, utatuitikia. Nasi siku ya leo, siku ya 37 tunakuita. Ee Mungu wetu, tusikie. Tunaamini kwamba tutapokea majibu ya maombi yetu kwa sababu tumeomba tukiamini kupitia jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen.
Sababu anabeba uzito